Tatizo ambalo naliona ni kwamba mamlaka ya kodi imeweka aina mbili ya tofauti tofauti ya kodi. Huyu analipa kwenye VAT, anasajiliwa na VAT, na mwingine anakuwa hajasajiliwa na VAT. Lakini manunuzi wote tunaenda kufanya kwenye duka moja, aidha limesajiliwa na VAT. Hapo naomba nieleweke vizuri, si ndio? Kwamba wakala anayeuza soda ni mmoja. Mimi naenda kununua soda, nimesajiliwa na VAT, naenda kununua kwa huyo huyo wakala, na mwingine hajasajiliwa kwenye VAT, naye anaenda kununua duka hilo hilo, na kwenye soko tuko soko moja. Mimi nina EFD mashine na yeye hana EFD mashine. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi gharama zangu zinakuwa ni kubwa. Sasa nani anastahili kulipa hiyo kodi na nani hastahili kati ya hao watu wawili?
Hawa maafisa wametoka huko kwa nia moja tu, kuja kutoa majibu na kutoa elimu ili tuwe na mwanzo mzuri na tuweze kufanya shughuli zetu kwa kujiamini. Ndugu wafanyabiashara na ndugu wachimbaji, nilitamani sana nilipokuwa nikipata kero mbalimbali za ulipaji kodi na watu walikuja ofisini kwangu, na mimi nikawa nimemwalika meneja, ameshakuja nadhani ni kama safari ya tatu hivi. Mara mbili zote tumekutana, tumeongea, lakini nikasema sasa mimi umenieleza, inawezekana nimekuelewa, na niseme tu ukweli, hata mimi kuna mambo nilikuwa siyafahamu. Kwa hiyo unaweza ukaona hii elimu bado unawezekana ukawa unahitaji hii elimu siku zote. Ina maana hata kikao cha leo hapa hakiwezi kuwa cha mwisho, inawezekana tukaendelea na mimi niombe meneja tuwe na utaratibu angalau hata mara moja kwa mwaka tukutane na wadau hawa, ili kwa huo muda wote wanakuwa wamekusanya mambo mbalimbali na uzoefu mbalimbali, watawasaidieni hata kupeleka vitu ambavyo inawezekana viko kisera zaidi, ili vikafanyiwe marekebisho, na marekebisho mengi yanayofanyika ya sera huwa yanaenda bungeni. Kwa hiyo vikao hivi ni muhimu, angalau tuwe na uhakika kwamba kila mwaka mwezi fulani ambao tutaupendekeza tutakuwa na kikao cha wadau wote, na ndio sehemu pekee ya kusikiliza na kupata elimu zaidi. Ingawa sasa hiyo haitaondoa ukweli kwamba huu muda mwingine wote wa kawaida tunaweza tukaendelea kubadilishana mawazo na kupeana elimu kwa njia ambayo ni iliyozoeleka ya kawaida. Kwa ndugu wafanyabiashara na wachimbaji, kikao hiki ni muhimu, na mimi baada ya kuwa tumekutana mara kwa mara na baadhi yenu wakijaribu kunieleza kero mbalimbali, nikasema sasa ni vizuri meneja na maafisa wake waje tukae tubadilishane mawazo.
Tumekuwa na kero nyingi sana kuhusiana na masuala ya ulipaji wa kodi za serikali kwa upande wa TRA. Wachimbaji wadogo ambao mimi nawasimamia kwenye hii wilaya ya Chunya wamekuwa masuala ya kimadini, kulipa mrabaha na tozo za madini na tozo za halmashauri hawana shida, lakini anapokuja masuala ya TRA wamekuwa wakiniuliza pia maswali mengi kwamba wanapewa makadirio ambayo sio halisi, makadirio makubwa hayaendani na uhalisia wa shughuli zao za uchimbaji. Kwa hiyo na malalamiko haya yamekuja ofisini kwangu kwenye ofisi ya madini, lakini pia ameenda kwa mkuu wa wilaya ambaye ni msimamizi wetu wa hii wilaya ya Chunya. Lakini vyote hivyo baada ya mkuu wa wilaya kuviona kwamba ni inahitaji taasisi sasa zote hizi zikutane, TRA, halmashauri, madini na wadau wa madini, tukutane pamoja, tupeane ufafanuzi ili mwananchi, mchimbaji, mfanyabiashara wa madini aweze kujua kwamba haki yake kwenye ulipaji wa kodi TRA ana wajibu wake ni nini, anapaswa afanye nini, na tuondokane ile dhana ya kuviziana. Imefika mahali mchimbaji akawa anamuona TRA kama ni chombo ambacho kinawaharasi, na wakati mwingine imepelekea mpaka wanakwepa kuweka mapato yao yawe wazi kwa sababu wanaogopa kama makadirio ya TRA ni makubwa. Sasa mkuu wa wilaya akaona ni busara kutuita kwa pamoja wadau wote wa idara ya serikali TRA wamekuja kutoka Mbeya wafike hapa, na sisi ofisi ya tume ya madini tukutane hapa, na halmashauri ya Chunya tukutane, tutoe semina kuhusu ulipaji wa kodi.
Semina ya leo ya TRA Kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini katika wilaya ya Chunya na mkoa mzima wa Mbeya, tumeipokea kwa shangwe sana kwa sababu imetupa elimu namna gani tuna haki ya kulipa kodi stahiki kwenye kazi za madini. Pamoja na hayo, sisi tunashukuru kwa sababu idadi ya wachimbaji wote wameitikia na kweli wameelewa kilichokuwa kinazungumziwa. Lakini la pili ni kwamba kuna baadhi ya changamoto katika masuala ya kodi bado yanaleta utata, na hasa pale ambapo inaonekana kwamba labda wachimbaji tunauza madini yetu halafu nakokotolewa hesabu mpaka za miaka miwili mitatu nyuma. Hii ni shida sana. Kwa hiyo tumetoa mapendekezo kwenye watu taasisi ya TRA kwamba tulipenda kabisa kwamba watengeneze mfumo kama watozo zingine za serikali kuu, kwamba tunapokuwa tunauza madini yetu kazi hiyo ifanyike siku hiyo hiyo, tulipie pale pale, tuachane na swala la kuja kumkadiria mtu kwa mauzo aliyoyafanya nyuma wakati tayari alishaishiwa pesa. Kwa hiyo hilo tuliona sisi kwa kweli kidogo ni changamoto kwenye upande wa uchimbaji.
Leo tumekuwa na mkutano pamoja na wafanyabiashara wa Chunya. Ni wafanyabiashara mbalimbali mchanganyiko, wakiwemo wafanyabiashara wa madini. Tumeona ni muhimu tukae nao tuzungumze masuala muhimu ya kodi. Katika mawasilisho ambayo tuliwapa, tumewaeleza mambo mbalimbali kwa ujumla wake. Kwanza, kwa nini tunalipa kodi, wajibu wao kama walipa kodi wanapaswa kufanyaje ili kuepusha wakati mwingine kukosa haki zao za msingi, au kujua wajibu wao pia ni jambo jema, ili ajue anatakiwa kufanyaje. Anajua anatakiwa kujisajili, anatakiwa kuwasilisha ritani, anatakiwa kulipa kodi kwa wakati, lakini pia kutunza kumbukumbu. Katika kufanya haya kunasaidia sana ili kuepusha malalamiko, kwa sababu unaweza kukuta makadirio yamekuwa makubwa au limekuwa hivi, lakini kama kuna kumbukumbu ambazo zipo na mlipa kodi ameelewa, basi hata kukusanya kodi kinakuwa ni rahisi. Kwamba tunapaswa kuendelea kutoa elimu. Yapo masuala ambayo walipa kodi wanayazungumza, unayaona kwamba yamkini ni uelewa umepungua kidogo katika baadhi ya masuala ya kodi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.